Mimi naitwa Huruma Robert Mbena. Mimi niko jirani na hili dampo. Lakini toka mlituachia kusema tuangaliage tuwe tunajaza kwenye nani, kwenye kisima huko. Tumejaza lakini bado matakataka hamji kuyatoa. Ina maana hiyo serikali imekufa kama ilivyokufa Magufuli. Tujue moja, toka alivyokuwa anatoa Magufuli sasa hivi hamtaki kutoa matakataka. Wanakuja wanaturushia matakataka machafu, mavi nini hapo.
Nyie huku mmenisikia? Hamjanisikia je? Leo hamruhusiwi kutoa ushuru. Sawa? Wakija kuwatoza ushuru waambieni mkachukue kwa mwenyekiti wa kijiji. Sawa? Mnasikia huko? Hamruhusiwi leo kutoa ushuru. Wakija waambieni kachukueni kwa mwenyekiti wa kijiji. Sawa? Hawajazoa taka kwa muda mrefu, hawajatuonyesha sehemu ya kutupa taka, hawaji kufanya usafi. Sawa ndugu zangu? Sasa hilo mkae nalo. Atakayetoa ushuru ajue kabisa kuwa hapa kwangu hatauzia tena. Nikimkuta na risiti ya leo nitakuja kukagua mimi huku. Kwa nini nimetoza ushuru risiti hapa, uruhusi kuuzia tena hapa. Sawa?
Wanachukua nguo.
Hawachukui leo nguo, wakichukua nguo njoo ofisini. Sawa? Na anayekuja mgeni mtendaji wangu mwenyewe.
Haya, sawa.
Naye naenda kumwambia.
Mimi niombe mamlaka, ikiwezekana Ipinda waiachie mji wake yenyewe ijitegemee. Ina maana vyanzo vya mapato vidogo vidogo waiachie halmashauri ya serikali ya kijiji ili uone kama inaweza kushindwa kutengeneza.